Anasema al-Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na kwamba Uislamu huu tunauchukua wapi? Aina na'khudhu al-islam as-sahih, ni wapi tunachukua Uislamu sahihi? Akasema kwenye kitabu al-Umm, akasema wal aslu kitabun, na asili na hoja katika huu Uislamu na sehemu sahihi ya kuchukua huu Uislamu na dini yako ili umwabudu Allah ukutane naye ukiwa umesalimika ni kitabu cha Allah, Qur'ani, au sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au qawlu baadhi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au qawli ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana masahaba watasema kwamba jambo hili ni katika dini, utalichukua; jambo hili si katika dini, utaliwacha. Au ijma'u nas, au makubaliano ya maulama katika kila zama. Kwa hiyo asili ya kuchukua dini ni katika Qur'ani na Sunna na mafundisho ya masahaba na ijma' ya maulama katika kila zama. Hizo ndizo sehemu za kuchukua dini. Ama kinyume na hapo usichukue dini. Kinyume na hapo usichukue dini, utaweza kupotea. Kwa hiyo tutaweza kujua ni namna gani, vipi tutaweza kujua madhhabi ya salafi na manhaji yao? Tutajua kwa kunukuu kutoka kwao katika vitabu vya athar ambavyo vimenukuu maneno na vitendo na manhaj na madhehebu ya masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kisha baada ya hapo tunakuja katika dalili za kufuata manhaj as-salaf. Al-adillatu ala wujubi ittiba'i al-manhaj as-salafi, dalili juu ya uwajibu wa kufuata al-manhaj as-salafi. Al-adillatu, ili kwa maana mtu anaweza kukuuliza akasema, je, nini hukumu ya kufuata manhaj ya salafi? Kufuata manhaj ya salaf, ittiba'u al-manhaj as-salafi wajibun, kufuata manhaj ya salaf ni wajibu ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke. Liadillatin kathira, kwa dalili nyingi mno, dalili za uwajibu wa kufuata manhaji ya salaf, za kwamba kila muislamu ni lazima awe salafi, kila muislamu ni lazima awe salafi, ni dalili nyingi. Miongoni mwa hizo dalili, adalilu alawwal, dalili ya kwanza, anna sahaba radhiyallahu anhum kanu ya'rifuna annahum a'immatun liman ba'dahum, masahaba wao walikuwa wakijua kwamba wao ni maimamu kwa wale watakaokuja baada yao. Yani wao masahaba walijua kwamba wao ni viongozi, wanatakiwa wafatwe na wale ambao wanakuja baada yao. Hii ni masahaba walikuwa wanalijua, na hii ni ijma' ya salafu salih kwamba wao, sisi ambao tunakuja baada yao, tunatakiwa tuwafate wao as-salafu salih. An Aslama maula Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, athari hii kutoka kwa Aslama ambaye ni maula wa Umar radiyallahu ta'ala anhu, na hii ameipokea al-Imamu Malik katika Muwatta. Aslama anatuambia anna Umar ibn al-Khattab raa ala Talhata ibn Zubair ibn Ubaidillah thawban masbughan. Talha aliona kwa Talha akiwa amevaa nguo ambayo ina rangi rangi fulani, yani kama vile wameichovya katika rangi. Wa huwa muhrim, hali ya kuwa ni muhrim, hali ya kuwa yuko katika ibada ya hija au ibada ya umra. Akamuona amevaa nguo Umar radhiallahu anhu, nguo ambayo kama vile wameichovya rangi, lakini rangi yenyewe ya zafarani, kama vile ameipaka rangi ya zafarani au kaipaka zafarani yenyewe. Kwa hiyo Umar alivyoiona akaona kama vile Talha atakuwa kwenye nguo yake kaiweka manukato. Manukato yenyewe ni yapi? Manukato ya zafarani. Na mtu ambaye anakuwa katika hija na umra Katika mahudhurati alhaji wal umra ni mtu kujipaka manukato. Haifai kujipaka manukato maadamu ashairimia hija au ashairimia umra, haifai. Umar akamuita Talha kwa sababu ameona sasa, ameona kama vile ni munkar, si ndivyo? Na kikawaida ukiona munkar usikimbie kukemea. Ukiona munkar hauko waziwazi, hebu uliza, sawa, ili ujue kama ni munkar, ili ukemee au sio munkar, si ndio maana yake hiyo ya ikhwata. Sasa Umar radhiallahu anhu akamuuliza Talha, ma hadha athawb almasbugh ya Talha, ni ipi hii nguo ambayo umeichovya ewe Talha, ambayo umeichovya ima kwenye rangi au kadha kwenye zafarani au kwa maana Talha akawa ashajua, Talha ibn Ubaidillah akashajua kwamba hapa Amirul Mu'minin anakusudia nini. Akamjibu Talha radhiyallahu anhu akasema, ya Amiral Mu'minin, innama huwa madarun. Akasema, ewe Amirul Mu'minin, hii ni rangi ya udongo, rangi ya udongo hii, sio kwamba ni zafarani. Faqala Umar, akasema Umar, innakum ayuha rahat aimmatun yahtadi bikum an-nas, hakika nyinyi masahaba ni viongozi ambao watu wanakufata. Nyinyi masahaba nyinyi ni viongozi ambao watu wanakufuateni. Kwa hiyo msije mkafanya mambo ambayo hayatakiwi, watu wakaja kuyafanya baadaye kwa kudhania kwamba hayo mambo yana nini, yanafaa. Kwa hiyo mkitaka kufanya mambo, fanyeni mambo ambayo yanafaa kama tulivyosoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni aimma, sisi ni viongozi ambao watu wanatufata na kufata Uislamu wao kupitia sisi. Huzaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu anaelekeza kuonyesha kwamba wao masahaba wanataka sisi tuwafate wao, tuufahamu Uislamu kupitia wao, kupitia ufahamu wao, miongozo yao. Tusifanye ibada yoyote isipokuwa ile ibada ambayo wanaifanya wao. Akasemaje Hudhaifa? Kullu ibadatin lam yata'abbadaha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawaifanyi masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyinyi msifanye. Ikikujia ibada, tazama, je, mtume masahabu wa Mtume walifanya? Kama walifanya ifanye, kama hakuifanya usifanye hiyo ibada. Haya maneno yanatuelekeza Hudhaifa, sahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msifanye. Kwa hiyo ikituitia ibada kwamba jamani kuna kusherehekea maulidi, je, masahabu walifanya? Hawakufanya, hatufanyi. Sio kadha na kadha, talqini walifanya masahaba, hawakufanya, hatufanyi. Khitma masahabu walifanya au hawakufanya, hatufanyi. Kwa sisi tunaangalia tu, je, masahabu walifanya? Jawabu linakuja walifanya, tunafanya. Jawabu linakuja hawakufanya, hatufanyi.